Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu tena, hii ni Spoti Mix Online. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha kujiunga na familia kubwa kabisa ya Spoti Mix Online kwa habari zote za michezo pamoja na burudani. Sasa tunakumbuka ya kwamba siku kadhaa zilizopita, hapo siku ya jana, kulikuwa kuna mchezo mwingine wa kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo uliweza kuchezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo ulikwenda kuanza na wananchi Yanga kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ilikuwa ni habari kubwa sana kwa wananchi Yanga, lakini habari kubwa ambayo imeweza kutikisa vichwa vya watu wengi ni kuhusiana na kile kitu ambacho kiliweza kutokea uwanjani, ambapo tulishuhudia mchezo ukisimama kwa dakika kadhaa mara baada ya taa za uwanjani kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam akuweza kuzimika kwa dakika kadhaa, na jambo ambalo liliweza kuzua tafrani nyingi na kujiuliza maswali mengi: ni nini ambacho kimetokea? Kipi ni chanzo ambacho kimesababisha umeme kuweza kuzimika na kulazimika basi mchezo kuweza kusimamishwa kwa dakika kadhaa, huku wakipisha matengenezo na kuhakikisha basi umeme unarejea tena na mchezo kuweza kuendelea kwenye uwanja huo wa Mkapa, ambapo wananchi Yanga ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Kila mmoja aliweza kujiuliza nini chanzo ambacho kimeweza kusababisha taa kuweza kuzimika, na tukumbuke ya kwamba sio tukio la kwanza kwenye uwanja wa Taifa kuweza kuzimika taa. Tukumbuke ya kwamba hata kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda, basi taa ziliweza kuzimika uwanjani na hivyo kuweza kuzua tafrani za sintofahamu ni nini kimetokea, nini chanzo cha hayo yote ambayo yamekwisha kutokea. Lakini tunakumbuka ya kwamba hii siku ya leo kuna tangazo maalum ambalo limeweza kutolewa ya kwamba wafanyakazi 7 kwenye uwanja wa Taifa wameweza kusimamishwa kuweza kupisha uchunguzi na kuwachunguza nini chanzo cha umeme kuweza kuzimika. Lakini watu wengi wameweza kusema ya kwamba hayo yanafanywa kwa makusudi kabisa, ama wenyewe wanasema ni figisu za mchezo ndizo ambazo zinasababisha yote hayo kuweza kutokea na kuweza kuwachanganya wapinzani ambao walikuwepo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kuzimika kwa taa hakukusababisha lolote, kwa sababu mchezo uliweza kuendelea na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana, na hivyo wananchi Yanga kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, unadhani nini chanzo ambacho kilisababisha uwanjani kukatokea giza? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha kujiunga nasi kwa taarifa zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.